Hata ya kununua dawa. Alafu leo tumekaa bila issue, hii kukaa vipi?
She, vipi? Vipi she, mbona kama vile unakuwa vipi? Eh. Au na simu yangu amenipokonya au vipi? Eh. Mama yangu. Acha niwatafute hawa jamaa. Kama vile wananizingua sasa hawa. Tana tu. Kama vile wananizingua.
Bila michango yoyote ambayo imekuwa kero kwenye taifa. Hiyo ni changamoto.
Kwa blaza vipi blaza?
Kiwanda hakipimwi kifua, hakipimwi urefu wa miguu, urefu wa mkono, mabega, hicho sio kiwanda.
Kwa blaza, ulipokuwa umenikaba pale sehemu kunionea simu yangu, maana nilikuwa na simu, baada ya kuniachia pale nikawa nimepoteza simu yangu, labda uliniokotea pale.
Tunaanzisha viwanda vikubwa, aidha viwanda vya bidhaa za kilimo, kwa sababu Watanzania zaidi ya 75% bado ni wakulima. Lakini muungano wa taifa hili ambao limejaliwa kuwa robo tatu ya nchi hii ni maji, lakini lina njaa, taifa lina utapiamlo, lakini na ardhi ya kijani. Gharama ukigeuza yasaidia watoto hata dawati ili wasikae chini.
Blaza, mbona kama vile ndo wewe
Yaani nchi yetu hii ambayo ina misitu imejaliwa mikubwa mingi, unaweza ukavuna mbao mpaka ukachanganyikiwa.
au unamfananisha? Nikikumbuka sura kama vile na wewe hapo kwa amekaza sura sana.
Hii watoto wetu wanakaa chini,
Basi acha niende, Mungu ndo anayejua.
na ukiwa hujui unaweza kusema ni kweli unaosema ni uongo, kama wanavyodai mataifa mengine. Wananchi wa mataifa mengine wana akili sana, yaani kodi anayolipa kama imletei maendeleo, ile ambao ukiiona
Wadogo ni aje?
Sawa.
na pepo inaondoka.
Sawa.
Sasa ukimwona kile kiwa pepo inaondoka, yenye madini yamebaki nayo madini yametoka kwenye
Nilikuokotea simu zako.
Eh.
umaskini, umetoka kwenye familia zao.
Sasa nimeenda kuzikagua kaona kama vile za mkopo.
Yaani umaskini ule, alafu anasema sisi ina wenyewe na wenyewe ni wao.
Unaona? Yes. Unaona? Yes. Kwa hiyo haya masimu ni ya mkopo. Brother, shika.
Wewe ukakanyageni sisi au unajipendekeza?
Ah, blaza nashukuru sana blaza.
Unashukuru hata kunipa 200 hamna, utamjua mimi mwenyewe mchawi, bibi yangu mchawi, utakuja kumjua.
Ni ubega wako, ni ushabega wako.
Blaza nashukuru sana blaza.
Kwa
Shenzi, nenda zako.
Asante sana mashaka.
sababu wao hata wakija hapa wanasema tieni kwa moyo mmoja, mnajaza kapu la kura.
Au nikurudie tena?
Kapu likijaa lile kapu.